Assalamu alaikum, karibuni Maimuna Errey's Kitchen. Leo tunaandaa sambusa za nyama. Pishi haya ni rahisi sana, natumai mtamakinika nami hadi mwisho wa video hii. Mahitaji: tutahitaji manjano nusu kijiko cha chai, masala sio lazima ukipenda nusu kijiko cha chai, chumvi nusu kijiko cha chai, alafu hii ni garam masala pilau mix spices ile 1 tablespoon, kijiko kikubwa cha chakula, curry powder pakiti moja, na nyama kima robo hiyo, kitunguu maji kimoja kubwa kilichokatwakatwa vizuri, kitunguu saumu kilichopondwa na tangawizi mbichi vijiko viwili vya chai, ndimu moja ama limao ukipenda, na dania moja iliyokatwakatwa vipande vidogo vidogo vizuri. Haya ndio mahitaji yetu ya kutayarisha kima ya sambusa, ndio mahitaji yetu haya. Sufuria yetu tutabandika motoni, tutawasha gas, tutachukua ile nyama ya kima yetu tutaibandika kwenye sufuria, tutatia ile chumvi, garam masala, manjano, masala ya kuwasha pamoja na curry powder. Tutachanganya vizuri kwenye nyama yetu ya kima, kisha hizi zote dried ingredients zote viungo vikavu vyote vimechanganyika na nyama kima vizuri. Kitunguu saumu chetu tutamimina ndani ya kima yetu. Tutakoroga vizuri, hakikisha imechanganyikana na kima, tacha nacho pia kiive. Tutachukua ile ndimu yetu tutakamua kwenye ile nyama yetu ya kima. Unajua ndimu yaleta ladha kwenye nyama ya kima, kwenye sambusa zetu. Kwa hivyo tutakamua vizuri kisha tupate maji ya ndimu. Tutachanganya vizuri na kima yetu, tutaacha ikauke. Baada ya kima yetu ishakauka, tutachukua ile dania zetu, tutakata vipande vidogo vidogo, tutachanganya vizuri kwenye kima yetu. Hakikisha imechanganyika vizuri nayo kidogo, dakika moja hivi tuiache nayo hivi dania yetu, kabla ya kuepua nyama yetu ya kima. Sasa baada hapa nyama yetu ya kima ishaiva, tutaipota mimina kwenye bakuli. Tutachukua na vile vitunguu yetu maji tuliokatakata, tutachanganya pamoja na kima yetu ya sambusa. Asikudanganye mtu bwana, sambusa ni nyama. Nataka utie kitunguu kimoja, usijaze vitunguu vingi. Vitunguu vingi vijaza kwa ile sambusa kila utafuna vitunguu badala ya kutafuna nyama. Kwa hivyo tutachanganya vizuri, tutaacha kando yote pembeni ipoe. Chukua unga vikombe vitatu unga wa ngano, 3 cups, tutamimina kwa dishi. Chukua na chumvi nusu kijiko cha chai, na hii ni vinegar siki vijiko viwili vya vyakula 2 tablespoon, na hii mafuta ya uto vijiko viwili pia 2 tablespoon, na maji yetu glasi moja. Siri ya kutia vinegar, kama huna vinegar utatia limao, nafanya sambusa zako zinakuwa crunchy. Tutachukua ile chumvi yetu tutamimina ndani ya unga, na ile siki yetu pia tutamimina ndani ya unga. Tutachanganya vizuri unga wetu kisha umechanganya na hiyo siki na chumvi. Kisha baada ya hapo tutachukua ile mafuta ya uto vijiko viwili, tutamimina hapo ndani ya unga wetu pia. Tutachanganya vizuri hadi unga uchanganyike na mafuta. Tutachukua ile maji yetu glasi moja, tutaanza kuchanganya na unga wetu. Hakikisha utie maji kidogo kidogo, usijaze maji yote mara unga wako ukatota. Sasa unga wetu ushakandika huo, tumeukanda kwa dakika kama 4-5. Nataka uwe mgumu mgumu, usiwe mwepesi sana, usiwe laini, yani kama chapati, uwe mgumu mgumu kidogo. Kata pande vidonge vidogo vidogo, tutengeze vidonge vya sawa size. Kisha wote vidonge vitakuwa wote viko uniform, yani viko size moja. Kwa tutaanza kutengeza shape ya round, duara yani. Tutatengeza mpaka tumalize unga wetu wote, tumalize kutengeza viduara viduara hivyo round. Mpaka hapa tushamaliza kutoa viduara vyetu, tumepata viduara vinane. Sasa hapa tutachukua unga wetu wa ngano kiasi huo na mafuta ya uto kiasi. Tutaanza kusukuma kaki zetu sasa, tutengeza kaki. Tutachukua donge moja, tutaweka unga kidogo, tupate tusukume kama design ya chapati, lakini itakuwa dogo, lisiwe kubwa sana. Kwa hivyo tutasukuma donge letu yani kama chapati, lakini chapati ni kubwa sana, hii ni ndogo, size ndogo. Nataka zote ziwe size moja, yani kila ukisukuma iwe size moja na mwenzake. Baada hapo utachukua mafuta ya uto kijiko cha chai, utapakiza hapo juu ya hiyo chapati yetu ya kaki. Utapakiza vizuri kila mahali ipate mafuta. Baada ya hapo sasa tutachukua unga wa ngano, tutanyunyiza juu yake unga wa ngano kwenye hiyo tutapaka mafuta. Tuta sprinkle juu yake unga wa ngano. Tutasukuma, Sprinkle vizuri. Baada ya hapo tutaweka kando hiyo. Donge la pili nalo tutasukuma tena kama vile lile la mara ya kwanza. Tutaweka juu yake hapo hivyo. Tutachukua donge la tatu nalo sasa hapo tutapaka mafuta kabla donge lingine, tutapaka mafuta juu yake hapo. Tunyunyize tena unga. Kila ukipaka mafuta ukinyunyiza unga, ukisukuma lingine waweka funika juu yake, alafu juu yake ndio weka tena mafuta na unga. Sasa hilo la pili, sasa hili donge la tatu sasa hili tutasukuma, tuweka hapo juu yake hivyo. Tutaendelea hivyo hadi tumalize mchanganyiko wetu, yani madonge yetu tumanani tumalize. Tushamaliza kusukuma madonge yetu. Tumegawanya mara mbili, manne kando manne kando. Sasa tutaanza kusukuma. Tutasukuma kisha tupate mduara mkubwa mwembamba, isiwe nene nene. Kwa hivyo tutasukuma polepole hakikisha tumepata mduara duara jembamba, sio nene kama chapati lakini iwe nyembamba. Ndio maana hatukutumia kibao cha chapati sababu kibao ni kidogo. Tunataka mduara kubwa sababu tumekata madonge makubwa kiasi. Ndio maana nimetumia kusukumia hapa sababu ni pasafi pia nasukumia hapa. Kibao ni kidogo kusukumia kibao cha chapati. Na hii round ni kubwa. Kwa hivyo tutasukuma zaidi iwe nyembamba zaidi kabla ya kuchoma kaki yetu. Ndio moto wa size. Natumia sinia sababu chuma cha chapati ni kidogo na hii duara ni kubwa. So tutapata tata hii sinia ipate moto kiasi dakika moja iwe ndio tuweke kaki yetu ama chapati yetu. Hakikisha pa moto umecontrol moto wa kiasi, usio mwingi sana sababu itaungua chapati yako. Na hii chapati hii, I mean hii kaki itakana iive kidogo, si ive kama vile kuiva chapati kaiva sana. Kwa hivyo itakana iive tu kidogo itoke ile ubichi ubichi. Huku nikiendelea nitasukuma ile donge lingine. Nitasukuma kisha umesukuma, kile ukisukuma ni ina expand yani. Iwe ni nyembamba zaidi. Kwa hivyo takisha huku kaki imeiva, imebadilika rangi yani. Isiive kama vile kuiva kwa chapati ikateketee, lakini iive tu ile kutoka ule ubichi. Tutageuza upande wa iive hivi, itakana iive hivi. Tutageuza upande wa pili nako pia tuiate kwa dakika mbili ni pia nayo iive. Baada hapo tutazifunika vizuri na kitambara cha jikoni, kitambara kisafi, manake ukiata ikipata upepo itakuwa ngumu sana kukata ama kutoa, haitatoka vizuri. Kwa hivyo utaifunika ipate unyevunyevu. Tena ile kaki ya pili. Hivyo hivyo kata choma kama vile nilivyochoma mara ya kwanza. Hata ibadilike rangi vizuri, ikauke, yani iive. Kisha tutaigeuza upande wa pili. Sasa tutachukua ile mara ya kwanza. Tutakata sasa, tutakata shape ama design ya sambusa sasa. Tutakata kando kando kidogo, alafu tutakata mara mbili sababu yenyewe pia si kubwa hivyo. Tutakata tu mara mbili, yani ndio tupate sambusa kubwa. Unajua sambusa nyumbani takana ziwe kubwa kubwa, sasa za biashara hizi. Na biashara unaweza kata ndogo ndogo, lakini kwanza nyumbani kubwa kubwa ndio zinapendeza zaidi. Kwa hivyo tutakata tu mara mbili hapo. Tukishakata sasa ndio tutatoa sasa pole pole, kisha watu taratibu taratibu, maana ukitoa kwa vishindo pia zinaweza kukatika zikapata matundu matundu. Kwa hiyo tutatoa mdogo mdogo taratibu pole pole, tutatoa kaki zetu moja baada ya moja. Tutapata 4 huku na 4 huku, yani 8. Na ile mara pili nazo 8 itakuwa kaki 16. Kaki 16. Kwa hivyo tutaendelea kutoa ya tatu, ya pili. Hiyo ndio tutatoa sasa ni ya tatu pamoja na ya 4. Si unaona zimetoka vizuri sababu bado ziko moto moto pia, hazikupasuka mahali, haziku katika mahali. Kwa hivyo zimetoka vizuri. Tutaendelea nyingine pia nazo 4 nazo tutazitoa moja baada ya nyingine. Hakikisha hapo umekuwa makinifu, sio usifanye mambo haraka haraka. Kufanya haraka haraka na vishindo utakata kaki zako zitakuwa hazifai tena kutengeneza sambusa. Kwa hivyo tutatumia tu yani akili we pole pole yani.
Tutamalizia ya nne hiyo kutoa hiyo kaki. Mpaka hapa kaki zetu ziko tayari, hizo mwaziona, zapendeza, zavutia, ziko size moja zote level. Tusubiria kuzifunga sasa. Sasa tutachukua kibakuli kidogo cha size, tutatia unga nusu kikombe unga wa ngano na maji nusu glasi. Tutavuruga vizuri tupate glue, kama glue yani kama gamu yani thick paste ya kufungia sambusa zetu. Bila hii huwezi kufunga sambusa, lazima uwe na hii. Na hii sasa haitaki maji mengi, nataka maji kidogo sababu nataka iwe nzito nzito ndio tufungie mandazi yetu ya sambusa. Kufunga sambusa zetu. Tutachukua kaki moja, tutaikunja design ya sambusa kama hapo kwenye video inavyoonyesha. Tutachukua vijiko viwili vya nyama yetu ya kima, tutatia hapo ndani ya kaki ya sambusa. Tutakunja vizuri hapo, tutapaka na hiyo unga gamu maglue. Hakikisha hakuna mahali tundu iko wazi, sababu ikiwa wazi ukisaka kukanga sambusa yako itakuwa na mafuta ndani. Kwa hivyo hapa taka taratibu, taka makini pia hapa. Pakunja vizuri, ukifunga ukitumia gamu ifungike vizuri, kisha kila mahali kuko tight, kumefungika. Kila mahali yani mapaka unga ndio yote hiyo, hakuna tundu mahali yani. Endelea kufunga sambusa zetu. Sasa hapa uangalie kwenye video inavyoonyesha. Ukiangalia hutakosea mahali wala hutapitikiwa, sababu ni step by step. Tutaongeza hapo kima hapo vizuri, tutakunja vizuri hapo ndio upake gamu ndio ukunje sambusa yako. Sasa hapa wewe tumia macho yako kuangalia vile mimi nafanya, kwa ile video inavyoonyesha, utajua haina yani si procedure ndefu ama si procedure ngumu yani kujua. Ni mwenyewe ni akili yako na macho yako. Kwa hivyo utapaka vizuri unga hapo, kisha tumeifunga vizuri, imefungika vizuri, hakuna mahali pako wazi. Sasa tutaendelea hadi tumalize mandazi yetu za sambusa. Mpaka hapa sambusa ziko tayari, tushazifunga, tusubiri kuzichoma. Weka karai letu motoni, hakikisha sipate mafuta sipate moto sana, sababu sambusa zako zitakuwa na pele. Mafuta yapate moto kiasi kidogo tu ndio uweke sambusa ndani ya kuchoma. Ukiweka mafuta yakipata moto sana, very hot, ukiweka tu sambusa itafanya kama pelepele yani, zitakuwa hazivutii, hazipendezi. Kwa hivyo ndo utaziweka hapo kabla mafuta hayajapata moto sana, ndo zitakuwa vizuri, hazitakuwa na mapelepele. Sasa tutaanza kugeuza sambusa zetu, sababu tutaka ziwe na rangi moja zote. Sasa tutaanza kuzigeuza upande mmoja hadi mwingine, kama vile unapika kaimati ama bajia. Usiache mkono hapa, hatuachi mkono hapa. Tugeuza tukigeuza, sababu sambusa takana ziwe nao zote ziwe rangi moja uniform. Unaziona kala yake zavutia, zishaiva hizo. Zote ziko uniform, yani kala moja. Kwa hivyo tutazitoa tuache zichuje mafuta. Hapa sambusa zetu ziko tayari hizo, waweza kuandaa mwenyewe kwa juice ama kwa chai. Asanteni sana kwa kuwa nami, natumai mtapenda mapishi yangu nanyi mtajaribu. Kama ni mgeni katika channel yangu, usikose kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na wapendwa wako. Asanteni sana kwa kuwa nami, na kwa mengi mazuri zaidi muzidi kuwa na mimi. Bye bye.